Shauku ni kubwa sana kwa Watanzania wote, wapo wanasubiria ujio wa rais wa mpito wa Burkina Faso. Hapa namzungumzia Captain Ibrahim Traoré. Hakika kutokana na ukimya ambao unaendelea dhidi yake, watu wengi wamekuwa na mashaka, je, mwamba huyu atatua nchini Tanzania? Kwa sababu mpaka hivi sasa hajawasili nchini Tanzania. Je, mustakabali wa Ibrahim Traoré kutua nchini Tanzania upoje? Tutafafanua hapa katika video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kongamano hili ambalo linaendelea kufanyika hapa nchini Tanzania ni moja ya kongamano kubwa kweli kweli duniani ambalo linafanyikia hapa nchini Tanzania, na marais mbalimbali wameshawasili nchini Tanzania kasoro rais wa Burkina Faso. Hapa namzungumzia Captain Ibrahim Traoré. Na ikumbuke tu kwamba kongamano hili linaendeshwa kwa siku mbili, siku ya jana tarehe 27 na siku ya leo tarehe 28. Lakini mpaka hivi sasa majira ya asubuhi, Captain Ibrahim Traoré bado hajawasili nchini Tanzania. Tulitegemea ama watu wengi walitegemea kwamba atafika usiku wa kuamkia hii leo, lakini mpaka hivi sasa hajafika, na kongamano mwisho ni siku ya hii leo tarehe 28. Kwa hivyo bado watu wanaendelea kusubiri, pengine labda anaweza akawasili majira ya mchana ama jioni, lakini watu wengi wamekuwa wakimsubiria kwa hamu na yeye atakuwa kama ni kivutio zaidi. Watanzania wengi wamekuwa wakimsubiria kwa hamu Captain Ibrahim Traoré atokeze katika jiji la Dar es Salaam ili aweze kutengeneza historia kukanyaga katika ardhi ya Tanzania. Hii ni kubwa sana, watu wengi wanamsubiria kwa hamu. Lakini jinsi ambavyo siku zilivyosalia, siku tu ya hii leo yamebakia masaa machache, ni kweli mwamba huyu atatua ama hatatua? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini watu wengi wamekaa wanasubiri jamaa huyu atue nchini Tanzania, na kama basi hatotua, pengine kutakuwa kuna sababu zake za msingi za kutokutua nchini Tanzania, labda pengine mambo yake yeye na watu wa magharibi, pengine inaweza ikawa ndiyo sababu mpaka yeye asikanyage katika kongamano hili. Lakini kama ataweza kufanikiwa kukanyaga katika kongamano hili, basi Tanzania itakuwa imeweka rekodi kwa mwamba huyu kutua nchini Tanzania. Unaona, kwa masaa machache yaliyosalia, jamaa huyu atatua ama hatatua Tanzania? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.